Karibu sana kwenye mwendelezo wa taarifa zetu mbalimbali kupitia hapa nyumbani Voice Kitaa TV. Nyota 9 wameitwa kwenye kikao na kocha Nasreddine Nabi. Nyota 9 wa kikosi cha Yanga wameitwa kwenye kikao ambacho kinatajwa kwamba ni kikao kizito kati ya kocha pamoja na wachezaji ndani ya kikosi cha Yanga, lakini pia huku jopo la watu wengine kwenye benchi la ufundi pia wametajwa pia na wamezungumzwa na wengine, kama kuna vitu ambavyo vinaendelea sasa wamewashtukia mapema kabla mambo hayajabadilika, kabla mambo hayajawa tofauti. Na kufahamisha kwa sababu taarifa niko nayo na nimefuatilia kwa ukaribu zaidi kuhusiana kila ambacho kinaendelea. Wewe karibu sana kupitia hapa nyumbani Voice Kitaa TV, na ni ruksa kuweza kushare taarifa hizi na mtu wako pia wa karibu, rafiki yako, mambo ya kushirikiana nayo, kujuzana kitu gani ambacho kinaendelea, itakuwa ni mpango mzima. Sawa, mambo ni mengi na yote lazima tufahamu kitu gani ambacho kipo na kitu gani ambacho kinaendelea. Yanga pale Jangwani, kocha Nasreddine Nabi anatajwa kwamba bado imani yake kubwa ipo pale pale ya kuweza kubeba ubingwa wa ligi kuu bara, na hii anasema itakuwa mapema, huenda ikawa hivyo. Na baada ya hapo amechunguza mwenendo wa nyota wake kuhusiana na utimamu wa mwili na kushtukia kwamba kuna baadhi ya vitu kama haviendi vizuri, na wapo wachezaji kama 9 ambao wameumia mara kwa mara, lakini wanaumia majeraha ambayo yamekuwa pia tatizo kwa wengine mara nyingi zaidi. Na Nabi ameamua kuweza kutumia muda wake wa ziada na kuitisha kikao na uongozi pamoja na wataalamu wa tiba kuona jinsi ya kupambana na tatizo la wachezaji hao ili wasimtoe kwenye reli ya kuweza kuwania ubingwa. Yani namna gani ambavyo wanaweza kuweza kukabiliana na tatizo. Nabi anasema kwamba kama kuna kitu kinampasua kichwa ni uwepo wa masta wake 9 ambao wanakabiliwa na majeruhi nyakati hizi na za hesabu kali, na anasema hadi sasa ingawa wameanza mazoezi ikiwemo kiungo wake Faisali ambaye amerejea, bado hajamuona kama yuko sawasawa, sambamba na beki wa kushoto pia Yasini Mustafa ambaye naye amepata maumivu mara kadhaa, amekuwa akiumia kwenye michezo tofauti. Wengine ni Kibwana Shomari, lakini pia Yakuba Son ambao walifanyiwa upasuaji kule nchini Tunisia, ambao bado wapo katika programu maalumu ya kuweza kuhakikisha kwamba wanarejea. Lakini pia yupo bek Dickson Job na hali zao zikiwa bado ni ngumu. Anasema hivi, inaumiza sana kichwa hali hii, lakini bado tunapambana kutafuta kujua kipi kinawakumba baadhi yao. Wameanza kurejea taratibu, inatia imani, lazima tujue vipi kipi kinasababisha haya majeruhi ya aina hii kila wakati. Anasema wapo ambao wanajua walihitaji kupumzika hapa katikati, hatu kutakiwa kucheza baadhi ya mashindano, lakini niliambiwa kwamba haitawezekana. Hilo nalo lina changia kwamba wachezaji kutokupata mapumziko. Ni muhimu kukutana na tulifanyia tathmini hili, tutakutana na viongozi tuweze kutafuta njia ya kuondoka katika eneo hili, vinginevyo linaweza kutuharibia hesabu zetu kwenye mambo ambayo tunataka kufanikisha. Kidogo hesabu zinaweza zikaenda tofauti na vile ambavyo wamezipiga au kwenye kile ambacho wanataka kiweze kufanikiwa. Kwa upande wa daktari sasa, kwa sababu ile inamhusisha pia daktari wa timu Sheikh Mgazija, amesema kwamba ni kweli idadi ya majeruhi imeongezeka ndani ya timu hiyo baada ya mchezaji kama Crispin Ngushi kugundulika na tatizo ambalo linamweka nje ya uwanja kwa muda wa wiki 6. Anasema matatizo yanayowasumbua wagonjwa ni siri ya daktari na mgonjwa, huwezi kuweka wazi. Kinachotakiwa kufahamika sasa ni kwamba hatutakuwa na wachezaji hao kwa muda hadi watakapokabidhiwa tena chini ya kocha. Ngushi ishu yake ni tofauti na wengine. Baada ya kubaini tatizo lake imetulazimu kumpa mapumziko ya wiki 6. Nkane, Yasini wameanza mazoezi ya viungo, wakati Yakuba na Kibwana tayari wameanza mazoezi ya nguvu. Ndivyo ambavyo amesema coach, amesema huyo ni dokta wa timu Bwana Sheki Mngazija. Kwa hiyo wachezaji kidogo changamoto, wachezaji takriban 9 kwa idadi, ni wachezaji wengi. Ukiangalia kwa mahesabu pia ambayo wanayapiga na mbio ambazo wanakimbizana nazo inaweza ikakwamisha hivi. Wewe unasemaje? Mtazamo gani uko nao? Karibu sana, yache maoni yako, jiunge pia kwa kusubscribe ili kuendelea kuweza kupata taarifa hizi na nyingine mbalimbali ambazo tutaendelea kuweza kukufahamisha. Kwa sasa nikutakie wakati mwema.
Ni Simba kwa sababu bado kuna dispute, ndio wao kidogo mpaka sasa hivi hatujaweza kusema chochote.
Lakini katika kufuatilia kwangu, Steven Mguto, mwenyekiti wa bodi ya ligi, ni kwamba toka mlivyosaini mkataba na GSM kama mdhamini mwenza hamjapokea chochote, hamkupata pesa yoyote. Sasa hii inakaa vipi? Na hizi ni taarifa za ndani sana ambazo nimezidukua.
Niseme kwamba nikiri kwamba kweli klabu hazikupata chochote kwa muda wote huo tangu tuliposaini mkataba mpaka leo, na hatukuelewa kwamba ni sababu gani, kwa sababu alikuwa hakuonyesha dalili zozote za kwamba hataki kufanya hivyo, lakini klabu zimetangaza miezi mitatu. Kwa hiyo hii kama nilivyosema ni swala la kisheria. Wanasheria wataangalia haya yote, hayo maswali yako pia wanayasikia wanasheria wetu, watayafanyia kazi hayo, na itakapobidi kutoa taarifa kwa umma, basi haya yote yataweza kufahamika.
Katika vipengele hivyo vya mkataba, alipaswa kulipa lini, ama alipaswa kulipa mwanzoni, katikati ama mwishoni? Hamoni kwamba nanyi TFF hapo kama mlikurupuka kusaini mkataba huu?
Hapana, tunafanya kazi katika mazingira ya kiustaarabu. Hawa ni wafanyabiashara, wafanyabiashara wana ups and downs. As long as hawakukwambia kwamba hawatalipa, then wewe huna sababu ya kuweza kuwasukuma kwamba lazima wakulipe, lazima wakulipe. Watakulipa kwa hali yoyote itakavyokuwa, lakini hili limetokea ni kati ya ajali za mikataba. Kwa hiyo wanasheria wetu wataliangalia na kuliweza kulitolea maamuzi, na katibu ataweza kujibu kwa kadri ambavyo itafaa.
Kwa hiyo kwa ujumla tu tukimaliza, kuanzia leo baada ya GSM kujiondoa, vilabu vyote katika mechi zinazofuata hawatavaa.